Msipelekee huyo.
Sasa kumbe.
Bwana, sasa michuano ya kombe la dunia inaendelea. Of course mpaka saa hizi kuna mchezo unaendelea wa Irani na New Zealand ambao ni 1-1. Mpaka sasa dakika ni ya 50 pale naona.
Ndio.
Lakini jana bwana, miongoni mwa stori kubwa ni mchezo uliomalizika majira ya saa, ulianza saa 1 ule.
Saa 1
Spain ambao watu wengi wanaamini anaweza akacompete kwenye ubingwa
na angeshinda labda jana.
Kabisa.
dhidi ya Cape Verde.
Jana wakati
Ite Cape Verde. Unaweza kawaita uwezavyo wa Afrika wenzetu hao.
na
Waafrika wenzetu.
1-1.
mjomba, jana wakati niko na
Kati 1-1 bila bila.
jana bila bila Spain
Bila bila ile. Bila bila
Bila bila ilikuwa bila bila.
na Cape Verde hakuna mbabe.
bila. Na mbabe pale.
Jana wakati nipo na kwenye dondoo za michezo, mjomba, nilisema mimi nitakuwa shabiki wa mashabiki wa Cape Verde. Na ninachopenda kwamba Cape Verde jana hawajaniangusha.
Kile wana mashabiki.
Wameonyesha ule ushabiki sisi tulioamua kuwapa na wewe timu yako, umeona wameonyesha, lakini nafikiri imekuwa bahati mbaya sana kwa Spain kwa sababu tayari watu wameshaitem kama moja ya timu, moja ya taifa ambalo litafanya vizuri kwenye michuano hii.
Na mimi ni timu yangu hii.
Nilichosema jana ndo hiki kwamba watu wengi walikuwa wanamwangalia Mara atafanya nini na nini. Nikasema jamani, hii michuano inashangaza watu wengi. Hatimaye kutoka bara la Afrika wanaendelea kuang'ang'ania mataifa vigogo duniani.
Ndio.
Kabisa. Mimi
Mimi jana nilikuwa Cape Verde, lakini pia jana nilikuwa Misri. Ukiacha Cape Verde mjomba, kulikuwa na game nyingine usiku kati ya Ubelgiji na Misri 1-1.
Ndio. 1-1.
Afrika wako vizuri sasa hivi.
Ila kwa timu nyingine ya Afrika inavuna pointi. Mbili jana zimevuna pointi 1-1. Aliyeshinda ni mmoja, lakini mpaka sasa waliovuna pointi 1-1 wawili.
Ndio. Wawili.
Sio mbaya bado.
Tuko pazuri.
Tuko sehemu nzuri.
Siku ya kuelekea kwenye mashindano haya, nakumbuka niliwaambia kwamba
Ulisema nakumbuka.
Nilikwambia
msizibeze kwa namna yoyote ile timu za Afrika.
mwana majumui, mwana majumui.
Ndio timu zako hizo. Wana majumba.
Tuwe na benki ya maneno kwenye suala la performance ya timu za Afrika.
Ngoja kwanza.
Na baadaye mkasema, bwana wewe hamna kitu bwana hizi bwana.
Cha kupewa nisikilize. Yaani hata michuano haijafika kati ushaanza kujitapa tena.
Lakini kuna kitu ambacho wanaonesha mpaka sasa hivi.
Nisikilize cha kupewa.
Hebu fikiria nchi kama Cape Verde ambayo ina raia 600,000 mpaka leo hii ilichoonyesha kwa Spain jana 0-0 dakika 90.
Kaka tulipoingia.
Unajua Spain na kila kitu.
Basi sawa, tusimalize maneno bwana cha kupewa. Kwa sababu we ni mwana majumui na timu zako za Kiafrika, sisi hatujazikataa. Lazima tuelewane mjomba, sio? Sisi pia tulisema kuna timu kama Afrika Kusini hivi, umeelewa vizuri?
Okay.
Haziwezi kushindana na mataifa mengine. Na mimi niamini mimi cha kupewa. Hizi ni raundi ya kwanza tu. Ndio unaona hapo timu zako za kimana majumui hizo zinafua dafu.
Lakini pia wanasema dalili ya mvua ni mawingu, kwamba ninachojaribu kusema hapa ni kwamba angalau katika siku hizi za mwanzoni walau kuna kitu ambacho wameonesha kwamba hawajaenda kuwa watchdogs, wamekwenda kupambana na wanaonesha hivyo.
Zimeonyesha kitu. So far kweli mjomba, kwa kombe la dunia la mwaka huu, la msimu huu I mean, timu za Afrika, mataifa ya Afrika kiukweli zimeshangaza watu wengi kwa sababu michuano mingi sana timu hizi za bara la Afrika zimekuwa zikiambulia patupu kuanzia kwenye michezo ya kwanza kabisa.
Ndio. Kwa kiasi kikubwa. Kabisa.
Kwa hiyo ni timu pekee Tunisia na Afrika Kusini ndio zimeendeleza ule unyonge, lakini hizi zilizosalia zote zimeonyesha ubabe.
Kitu zimeonesha.
Kwa hiyo ukiacha Ivory Coast ambaye ameshinda 1-0, tunamuongeza sasa Misri ambaye amecheza na Ubelgiji 1-1, tunamuongeza Cape Verde ambaye yenyewe 0-0 dhidi ya Spain.
Ndio.
Alafu pia sasa tunamsubiri wa siku hii ya leo ambaye anakwenda kucheza na taifa kubwa, timu ya wababe.
Simba wa Teranga yo leo yuko ndani.
Senegal.
Leo Senegal dhidi ya Spain. Eti Spain nani? France.
France.
Game ambayo inapigwa saa 4 kamili usiku. Hizi zote timu zangu.
Shughuli hiyo ni shughuli nyingine ya kutokosa kuangalia.
Kazi ya kutokulala.
Sasa ni washauri tu wa nani, wawekezaji. Na wewe bwana Majumui, kwenye gemu hii ya leo saa 4 usiku mtatusamehe sisi timu France.
Ameamua kuweka wazi.
Haya bwana. Tunawapenda Afrika.
Jana niliwaambia watu pale kwamba kwenye game hii sisi kama Cape Verde tumejiandaa, watu wakacheka sana mtandao.
Ulivyoambia.
Kaambia sisi kama Cape Verde tumejiandaa vizuri sana, watu wakacheka sana.
Nane.
Mechi imeisha.
Leo sasa inabidi warudie.
Na kitu kilicho trendi sana kuhusu ile mechi bwana ni picha za majukwaani kuliko hata matokeo yenyewe.
Sisi
Mimi tamani habari ya matokeo yale ya 0-0 ndio itrend.
wewe kwani hujanielewa hapa nilipokuambia mimi shabiki wa mashabiki?
Sasa kweli jamani, una hapo tena nasikia huyu tena naongeza kwamba shabiki wa ila watu nyinyi watu mna makusudi.
Sasa uelewi nini cha kupewa? Cha kupewa uelewi nini?
Game inaendelea, dakika ni 55, tayari New Zealand kashampiga Irani 2-1. Nilikwambia 1-1, tayari 2-1.
Haya 2-1 ile pale.
2-1 tayari.
Ile pale Iran wale
Okay.
New Zealand Irani wakati wanamalizia makubaliano yao ya mlango bahari wa Hormuz huku kwenye michezo huku mambo na yenyewe yanaendelea.
pale. Huko Hormuz pia inachanika. Mlango bahari wa Hormuz.
Mlango bahari wa Hormuz huku kwenye michezo huko hoi.
Huko umeloa. Bwana, mlango bahari wa Hormuz huku kwenye michezo umefunguliwa.
Ila nilifurahi sana mapokezi ya, nilifurahi sana jinsi ambavyo unajua hawa walilala Mexico, waliishi Mexico.
Baada ya kunyimwa visa Marekani.
Wameenda kwenye mchezo jana tu, wameenda Marekani jana. Kwa hiyo wakati wakiondoka Mexico, walisindikizwa na mamia ya watu, raia wa Mexico wakiwa na bendera zao, wanafurahia kwamba sisi tuko na nyie, hongereni sana na nini.
Yeah.
Wakafika kule wakapokelewa pia na kundi lingine, wapo waliokuwa wanawazomea, wanawashangilia, wakaunganika pale.
Karibuni.
Nasema kuna namna siasa imeshaanza kupenya kwenye hii michezo.
Kwenye mpira siasa ipo.
Michezo imeingia siasa. Zamani ilikuwa hawaruhusu kabisa na watu ukitokea vitu kama hivyo na nini, ila sasa hivi hiki kinachoonekana sio siasa moja kwa moja, ila mashabiki ndio wameamua kuingiza sasa siasa mazima.
Kingine bwana kilichonivutia
Kwenye mpira siasa ipo kwa sababu ukiangalia kwa mfano historia ya kombe la dunia, Afrika kwa mfano ilianza kuwakilishwa na timu hii
Moja
miaka ya 60 mpaka kufika mahali ya kina Kwame Nkrumah na mashirikisho mengi ya bara la Afrika. Unajua Afrika
kupigania.
kuna miaka ya 60 mataifa yetu yaliyo kugomea kombe la dunia.
Kasema bwana chezeni wenyewe.
Kwamba sasa chezeni wenyewe kwa sababu haiwezekani katika bara lenye mataifa mengi kwanza bado tunaingiza timu mbili kweli?
Mengi muingize timu mbili.
Kwa hiyo hii safari ya kutoka kwenye timu moja kuja mbili kwenda tano mpaka leo 10 ni safari ambayo imehusisha efforts au jitihada zilizohusisha siasa.
5, 10.
Kwa sababu vyama vya mpira haviwezi kushinikiza FIFA na mataifa haya na kuweza kufikia hatua hii ya kuipa Afrika nafasi kubwa.
Peke yao. Kwa hiyo cha kupewa kwa kuhitimisha, unasema kwenye mpira siasa ipo.
Ipo. Ndio.
Sawa.
Bwana, kilichonivutia kingine cha mwisho jana kwenye ile game ya Spain na Cape Verde, yule kipa bwana Josimar Dias Vozinha aliingia kwenye ule mchezo akiwa na wafuasi kwenye mitandao wa Instagram, wafuasi 50,000 peke yake.
Peke yake. La alipocheza?
Bwana we.
Ila kwa dakika 90 ameondoka na wafuasi milioni 3 na mpaka sasa naangalia hapa ni milioni 4.7, kwa hiyo anakimbilia 5.
Bana.
Kitu kimoja ambacho unajifunza
Mchezo huo.
Aliingia na wafuasi
50,000.
Mchezo huo.
50,000. Mchezo mmoja dakika 90 tu zimetosha kutoa mashabiki duniani milioni zaidi ya 3.
Bana.
Exaud na John, ninachojifunza hapa ni kwamba tukio moja moja tu katika maisha yako linaweza kubadilisha taswira yako jumla kabisa.
Yeye ndo kaiokoa timu yake. Kazi aliyofanya ndio imefanya ikawa bila bila.
Kabisa.
Ameokoa michomo zaidi ya 20 ya goli, yani
Na huenda tukamshuhudia akapata timu kubwa nzuri zaidi.
umri wake sasa miaka 40 ndio changamoto. Yani anakaribia kustaafu, ana miaka 40.
Miaka 40
Lakini kuna faida nyingi ambazo zinaweza zikaambatana na hilo. Na maana matangazo kwa mfano ya biashara na nini, hapo
Maisha tayari kwenye hii michuano ameshajiwekea rekodi yake.
ashajipatia.
shajiwekea.
Au kocha makipa.
Hata wakitoka leo Cape Verde yeye kashamaliza alichoenda kufanya.
Msikilizaji, usiache kuendelea kufanya kwa ubora kile ambacho unaamini na umekuwa ukikifanya, kwa sababu huwezi kujua lini utatoboa.
Hujui lini utatoboa.
Tunakumbuka hata katika nchi ya Afrika, katika bara la Afrika juzi hapa yule refari wa Somalia, lile tukio la kukataliwa kuingia Marekani,
Ndio. Tayari membrandi zaidi.
brandi limemfanya mtu wa tofauti sana.
Safi.
Kwa hiyo michezo mingine leo
Michezo mingine leo mjomba, nilikuwa naangalia hapa. Yes, sasa iko michezo kwanza, kuna huo unaoendelea dakika 60, Iran na New Zealand tayari.
2-1 Iran ikashapiga.
Alafu kuna France na Senegal saa 4 kamili usiku. Alafu kuna ile ya saa 7 sasa Iraq Na Norway.
Ndio. Iraq.
Iraki hawa, Iraki hawa. So mabomu tu.
Bwana.
Iraq. Na nani na Norway?
Na Norway wanakutana saa 7 kamili usiku.
Safi. Ndio.
Alafu kuna Argentina na Algeria. Hii ngoma itapigwa sisi wakati tunaingia hapa ndani saa 10 usiku.
10 usiku.
Algeria na Argentina.
Jamani.
Kaka, mbona haya mambo yako kama nani?
Bonge la game hilo.
Bonge la game.
Bonge moja la game.
Kwa mechi za kutazama leo hii kuelekea kesho, tunaanza na hiyo France saa 4 kamili usiku. Ukitoka hapo leo saa 1 hakuna.
Leo hamna ya saa 1 leo. Ndio nachopenda hii michuano haieleweki ratiba yake.
Usiku.
Kuna muda unaangalia mechi saa 4 na muda saa 1 kama jana.
Ukitoka hapo mjomba, kama umeangalia saa 4 unataka saa 7 upumzike, unaweza kulala. Kwa sisi ambao tunadamka sana, unaikaushia ile saa 7 usiku.
Kuna mechi unabidi zikupite hivi.
Iraq na Norway. Alafu wewe amka na Argentina.
Ila kama ni muda wa michezo angalia zote.
Zote. Ukiangalia zote ni saa 4, saa 7, saa 10.
Ni kweli kabisa.
Bado tutarudi hapa kwa ajili ya taarifa nyingine kwenye Morning Express.
Hatuja kusahau kuna kiasi chako kidogo hiki hapo unaweza ukakitumia kwa ajili ya bima ya mwaka unaofuata au kama ukichukua, inategemeana na kampuni ya bima ya Takaful uliyoingia
Oh.
Imekaa vizuri sana.
nayo.
Twenzetu sokoni.
Sawa, umebahatika kupata collab ambazo hauzitafuti, zinakuja zenyewe kutokana na mitego ambayo umekuwa ukiwawekea wasanii huku na huku, amna wana chip in kwenye kazi yako afu kitu kinaenda. Kuna yote ambayo ulikuwa unatamani ufanye naye ila haukuwa kwenye ratiba za kumcheki kwa wakati huo, ila mtego wako ukamnasa?
Kwa sababu sasa kikawaida kama umefuatilia watu naofanya nao mimi muziki, sio tu watu, yani ni watu na wenyewe pia wamefanya vitu kwenye game zao. Kwa hiyo kinachotokea ukisema kama kuna mtu labda nimeimba naye tu sikutamani ni